Hey yo, it's Friday, siku pendwa ndani ya wiki kwa sababu unapata siku mbili za kuchill, kurelax na kutafakari yote yaliyotokea wiki nzima. I hope you're all good. It's your favorite girl Nancy. Karibu kwenye The Viral ya Gavoo TV. On to the first section ya Inside the Borders, ndani ya mipaka ya Afrika, msanii wa Bongo Flava Anjella amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram changamoto kubwa ya kiafya anayoipitia na kuomba msaada wa kifedha ili kuweza kupata matibabu. Pia ameelezea jinsi gani hali yake imefanya akate tamaa baada ya kusumbuka kwa muda mrefu bila kupata mafanikio. So amesema licha ya kutumia dawa nyingi bado hajapata nafuu na gharama zake za matibabu ni zaidi ya milioni 13, amount ambayo hawezi ku afford mwenyewe. So baada ya kuposti ujumbe huu, zilipita kama masaa kadhaa na Anjella akapost kwenye Insta story yake kwamba kuna ambao wameanza kumchangia na anawashukuru sana. Story nyingine inamhusu Diamond Platnumz ambaye jana alikuwa na shughuli yake ya kufuturisha pale Superdome na watu mashuhuri walihudhuria. Pia Diamond Platnumz amezindua bidhaa yake mpya ya sabuni inayoitwa Wasafi Soap usiku huo na kuungana na waziri wa viwanda na biashara Mheshimiwa Seleman Jafo ya kuzindua bidhaa hiyo. So Diamond ameelezea ubora wa sabuni hizo na kusema kuwa unasugua sufuria hutumii nguvu, msuguo kidogo tu kina shine kama silver coin. Pia ameelezea kwamba anaishukuru sana serikali na kuwapa ushauri vijana kwamba fursa zipo nyingi sana na usipotoboa basi usilaumu serikali, utakuwa ni uzembe wako mwenyewe. Stepping down to the next section across the borders, tunapanda ndege na kutua kwa Kanye West, of course, ambaye bado anaendelea kumake headlines baada ya kuposti orodha ya watu na kampuni zilizomsaliti na kusema kwamba ameumizwa na hakuna mtu anaweza kutibu maumivu yake. So baadhi ya watu hao ni kama Big Sean, John Legend, Kim Kardashian of course na familia yake, na akaenda mbali na kusema mpaka watoto wake, familia yake pamoja na jumuiya ya watu weusi imemsaliti. So baada ya story hii watu wamemwambia kwamba aende hospitali labda hatakuwa hayuko sawa na anapitia changamoto, lakini Kanye West alihoji hoja na kusema kwamba kwa nini aende hospitali, haruhusiwi kuongea kwa sauti, na kwa nini aambiwe aende hospitali baada ya alichokisema. So wewe kwa mtazamo wako ni upi? Je, ni kweli Kanye West hayuko sawa na anahitaji kwenda hospitali au watu wanajaribu kumzima baada ya yeye kuongea? So drop comment yako hapo kwenye comment section, wadau wataishi nayo. Moving on to the next story, hii inawahusu sana wafuatiliaji wa movie ya animation. So kampuni ya Disney pamoja na Pixar imetangaza ujio wa Coco 2 kutoka mwaka 2029. So Coco 1 ilitoka mwaka 2017, ilikuwa animation pendwa sana na kufanikiwa kuchukua tuzo 11. So baadhi ya tuzo hizo zikiwemo Academic Awards kwenye category mbili ambazo ni Best Animated Features na Best Original Song. So baada ya taarifa kuwa Coco 2 iko kwenye matengenezo, baadhi ya maoni ya mashabiki wamesema kwamba haina haja ya Coco 2 kutoka kwa sababu Coco 1 mwisho wake ulikuwa sawa na haitapendeza ikiwa na mwendelezo. Pia watu wamependekeza bora Luca 2 iwe na mwendelezo kwa sababu mwisho wake ulioishia kuwa unahitaji mwendelezo zaidi kwenye story hiyo. That's all we have for you today kwenye The Viral. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye YouTube channel yetu ya Gavoo TV. Pia kutufollow kwenye social platform zetu zote za Gavoo Media. It's your favorite girl Nancy. Thank you for keeping up with The Viral. We're out.
Gavoo Media,
Pamoja hatua kwa hatua.